Vipi Bongo? Kuna kuko vipi? How people doing?
Bongo iko fresh, watu wanafanya music, vitu vinaendelea as usual.
Mbona maamuzi ya kuja Kenya kufanya media tour?
So unajua kwenye kila hatua ya msanii ya mziki, waga msanii lazima utazame sehemu gani watu wamekupokea vizuri, watu wanakusupport.
Yeah.
Kiukweli nisiwe mnafiki, Kenya wananisupport sana. Kiukweli Kenya mnanisupport sana sana sana. Naona vitu vingi kutoka huku. Watu wanasikiliza sana nyimbo zangu, watu wananitumia text, napigiwa simu. So nikasema why not, wacha niende. Wacha niende nikaongee na mashabiki zangu kwenye radios, kwenye TV stations tofauti tofauti. Yeah, so nimefurahi sana kuwa Nairobi, Kenya.
Ni muda gani saizi tangu utambulishwe na Konde Gang kama msanii wa Konde?
Nafikiri ni mwaka mmoja na nusu umefika. Yeah, since ni sign contract.
Utambulisho wenu ulikuwa tofauti sana kwa sababu wakati anatambulishwa Ibra na Country Boy, kulikuwa na sherehe, wakapatiwa paka magari, lakini wakati nyinyi mnatambulishwa vitu kama hivyo havikuwepo.
Unajua hivyo vitu vipo, sio kwamba havipo, lakini sio kwa sababu kila mmoja alifanyiwa hiki basi na mwingine inakuwa sasa kama bendi. Yeah, sisi pale ni solo artist, kila mtu anafanya kazi kujitegemea. Kwa hiyo alichofanyiwa yule sio kwamba na wewe utafanyiwa hicho hicho, kuna kingine pengine utakipata zaidi ya yule ama kama kile. So iko hivyo pale, kila msanii anafanya muziki wake, yani ya kivyake, sio kila kitu tufanane nini.
Kivyake. Manake just the other day wakati ambapo Country Boy alitoka wiki kadhaa zilizopita, kulikuwa na tetesi nyingi sana kwamba pia wewe na Chidi kwamba pia
Mlikuwa mnafaa kutoka.
Ulikuwa na ukweli huo?
Hapana, sio kweli. Sio kweli kwa sababu Country Boy mkataba wake umeisha. Mkataba wake umeisha. So unajua mkataba ukiisha, ukimaliza mkataba kwenye kampuni ni maamuzi yanakuwa ni yako, uendelee ama usiendelee.
Ndio.
So wakakaa chini pande zote mbili, mwanasheria wa Country Boy, mwanasheria wa ofisini wa Konde Gang pale, kila kitu kikawa kiko sawa, hakuna anayedaiwa, hakuna vurugu yoyote. So vitu viliisha tu peacefully.
Okay.
Ya, na kama mnavyoona Country Boy anaendelea kufanya kazi zake as usual, kama kawaida. So
Alikuwa anahojiwa Country Boy na akasema mojawapo ya kitu ambacho kimfanya akatoka ni speed ya utendaji kazi ya Konde Gang. Anasema yeye kama Country Boy kulikuwa kuna ana speed yake ambayo anataka kutoa kazi zake ambazo pale kidogo kwa inambania. Kwa wewe pia umeingia pale na nilikuwa naangalia baadhi ya ngoma ambazo umetoa kwenye ukiwa chini ya Konde Gang, kuna hesabu ni chache sana. Speed ikoje pale ya kutoa kazi?
Speed iko kubwa sana. Nisiwe mnafiki, nisiwe mwongo, speed iko kubwa sana sana. Watu tunafanya sana kazi na nafikiri this time mwaka huu watu wataona mengi watakayowafanya wasanii wa Konde Gang. Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi na speed iko fresh tu, mbona kazi zinaendelea. Na mimi next week nafikiri nita announce natoa EP.
All right.
Yeah, EP na nyimbo 5 inaitwa The Green Light EP. Nafikiri very soon tu tutatangazia itatoka lini. So speed, mimi naona speed iko fresh, iko sawa.
Iko sawa. Sasa maamuzi ya kuja Kenya umesema ni kwa ajili gani? Sasa kuna projects tayari ambazo tumezijua zimeandaliwa andaliwa tayari ama ndio umekuja kuzitafuta?
Nilicho kikubwa ambacho nimekuja kufanya huku ni nimekuja kufanya media tour. Lengo ni kuongea na mashabiki zangu, kwa sababu wananisupporti, so nimeona sio mbaya nikija nikiwafuata kabisa, tuongee tusalimiane. Yeah, so kuna project pia tofauti tofauti nafikiri before sijaondoka nitafanya na msanii yoyote wa Kenya.
Yeah.
Yeah, zipo tayari.
Nani wanakunice? Nani wanakubamba? Tanzania mnasema nini? Nani wana?
Wasanii gani ambao unalenga kufanya nao collab?
Oh. Ama yani wanambamba, anatamani.
Ni wasanii wengi.
Unafagilia. Wasanii gani unafagilia labda hapa?
Kiukweli ni wasanii wengi. Kenya pia kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, wasanii wazuri wanafanya, wanaimba sana. So mimi huwaga napenda mziki mzuri, siangaliagi huyu wengi.
Ni gani unamsikiza sana?
Mimi nasikiliza mziki wote kaka.
Unataka nyimwe collab.
No, mziki wote mimi nasikiliza. Mimi nasikiliza mziki yote. So yoyote anayefanya vizuri mimi huwaga niko fresh kufanya naye kazi. So nafikiri msanii yoyote ambaye nikikaa mimi na timu yangu tutaona huyu anafaa, tutafanya naye.
Sisi huku Kenya, sisi tulishtukia siku moja asubuhi umeamka, we tuliacha jamaa yako Kings Music huyo, tukasikia Konde Gang, tukasema huyo kimeumana.
All of a sudden.
Kimeumana. What really happened?
Na kwa sababu kutoka peke yake, kutoka na mwenzake pia Chidi.
Yeah.
Nini kilitokea, bro?
Hakuna chochote kibaya kilichotokea. Ni maamuzi tu. Sometimes mtu unajua kwenye safari ya maisha, wewe ndo unajua wapi unataka uelekee. So mi niliona tu kwamba let me try this side, nione itakuwaje, lakini sio kwamba kule nilipokuwepo labda ni kubaya ama kukuwa na utaratibu mzuri, hapana. Ndio maana nilikuwepo kule kwa sababu mimi siwezi kuwepo sehemu ambayo haina utaratibu. So hata kule nilipokuwepo pia ni kuzuri, ndio maana nilikuwepo. It's just
So wewe ndio ulitafuta kwenda kule ama walikuita?
Nilivyotoka record label ambayo nilikuwepo before, sikuwa najua nitakuwa wapi. Ya, lakini nafikiri baada ya muda kadhaa hivi ya, ndo nikasema okay, let me try this side.
Kings Music mlikuwa na mkataba ama ilikuwa mnafanya kazi kishikaji tu?
Hatukuwahi kuwa na mkataba. Yeah.
Kule Konde Gang mnao?
Yeah, Konde Gang niko na mkataba. Sign contract, yeah.
Sasa kwa muziki wa Bongo kuna utimu, kuna sana sana hizi timu tatu, kuna King Kiba, kuna Konde na pia kuna timu ya Diamond. Wewe kama msanii ambaye uko chini ya Konde Gang, moja wapo hizo timu ambazo kuna watu wanabishana, mashabiki wanabishana sana. Inakuathiri kivyovyote?
Hapana, mimi hainiathiri chochote kwa sababu mi kitu ambacho nachojua ni kufanya kazi kwa bidii.
Huu timu?
Haijalishi shabiki anaongea kitu gani ama kuna timu gani, japokuwa sometimes sio vitu vizuri kwa sababu mi naamini umoja ni nguvu. Yani mkiwa mna wasanii mnashirikiana, mnafanya vitu kwa pamoja, na mimi mnaweza kufikisha mziki wenu kwa ufike mbali zaidi. Sometimes sio kitu kizuri, lakini mashabiki sometimes wenyewe ndo wana create hivyo vitu, so huwezi kuwapinga, it's just music.
Unahisi ina grow sanaa yenyu ama inaididimiza?
Kila kitu kina disadvantage na advantage. So kuna advantages zake, lakini pia kuna disadvantage pia. So mi nafikiri ni cha msingi ni kufocus tu kwenye ufanyaji kazi kwa bidii. Hicho tu ndo kitu ambacho kitakufanya uwe mbali na hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Ni wewe ya Killy featuring Harmonize inacheza ndani ya Radio Maisha, ambapo mlitumia ni beat ile ya Sina Makosa.
Yeah, beat ya Sina Makosa.
Ina maana kwamba wewe fan wa rumba ama?
Unajua mimi kiukweli, unajua kila msanii nafikiri anajua identity ya mziki wake anaofanya since ameanza kufanya mziki. Mi identity ya mziki wangu uwaga naonaga kama naimba nyimbo fulani hivi ambazo zile za kuishi za zamani. Yani theme ya muziki yangu ni vitu vya zamani. Kama ukija ukifuatilia labda Gubu ile niloimba na my brother Ali Kiba, utafeel kitu fulani kama vitu vya zamani hivi. Ukija ukisikiliza ile Rudi, the song ambao nilitoa before hata kwenda kwa Ali Kiba inaitwa Rudi kama mnaijua. Ya, pia ina kitu fulani kama uzamani zamani fulani. Ukija kwenye Roho kama pia kuna uzamani zamani fulani, ukija kwenye Mwisho, ukija kwenye Niwe, yani hiyo ndio identity ya muziki wangu.
Hii inatokana na nini?
So
Unasikiza ngoma za zamani sana ama?
hapana, ni unajiwekea tu identity. Unajua wasanii tunaoimba tuko wengi. Umeelewa? So lazima identity ya mziki wako mtu akisikia tu anajua, Killy anaimba mziki wa aina hii, Killy anaimba mziki, japokuwa na mimi naimba mziki wote na kuna nyimbo nimefanya nyingi ambazo tofauti kabisa, lakini ni mpenzi wa Afropop sana.
Okay.
Bongo Flava, umeona, lakini naimba muziki mingi tofauti, lakini the identity ya mziki wangu ni vitu vya zamani zamani fulani hivi. Ya, mimi napenda pia.
Okay. Wakati mnatumia beat kama hiyo ya Sina Makosa, mnauliza rights ili kutumia ndio wasije wakawafungia ama kuna kwendangaje?
Ya, napenda. Unajua management ndo kazi yake kufuatilia hivyo vitu. So management iliniambia, iliniruhusu ku release. So mimi nafuata management nika release.
Unaamini walifuatilia?
Ya, walifuatilia na walifuatilia, sio kwamba hawakufuatilia.
Okay.
So that's why nyimbo ikatoka, na kama tokea imetoka kukuwa na matatizo yoyote, audio imekaa karibia 4 months ndio tukaja kushoot video.
All right.
So kungekuwa na matatizo labda nafikiri yangetokea kwenye audio before video.
Okay.
Niko busy, hata Valentine yenyewe niko busy.
Watu wako busy munde.
Sasa sijui itakuwaje. Valentine yenyewe niko busy.
Yeah.
Utakuwa na show.
Yeah, so sijui itakuwaje.
Si baada ya Valentine, wacha Clemmo, achana na wanaume wa Kenya wanasema watu wanaenda men's conference.
Watu wako busy, watu wako busy.
Umesikia kitu namna hiyo? Wanasema watu wanaenda men's conference wanarudi tarehe 15.
Na pia kuna barua pia tumeandikia rais.
Inasemaje?
Total lockdown.
Ati tunafaa kujikinga muda huo. Muda huo ndio mmejua kwamba unahitaji kujikinga.
Ili gonjwa nafaa
Ya, lakini mwezi ambao wapenzi wanatakiwa wawe karibu nini, si unajua kutembea nini, kwenda somewhere ku have fun, kuenjoy.
Sasa kuongea sasa.
Yeah.
Unaye mpenzi? Unaye mpenzi?
Mbona umelileta yani vu limeshuka yani?
Nilikuwa nataka lipige kona kwanza.
Alafu pia hapo tuna connect watu, so usije katoka bure pia.
Kama hauna hapa.
Mimi sina mahusiano. Sina mahusiano, lakini unaweza mtu, mimi ni mtoto wa kiume, mwanaume lijali, siwezi kukosa mwanamke.
Of course.
Lakini
Amko tight yani.
yani sipendi kuweka mahusiano sana kwenye kazi yangu. Yani unajua kila mtu ana focus yake. Mi focus yangu nimefocus kwenye kazi zaidi kwanza, nifanye sana kazi na deni na madeni makubwa sana kwenye mziki. So itafikia time everything kwenye masuala haya ya mapenzi ya mahusiano yatakuwa sawa, lakini
Wasichana wa Kenya ingie DM ama wasiingie?
DMs ni sehemu tu ya kutext si.
Ingieni DM, ingieni DM ya Killy.
Kenya Bay tayari ashajitolea pale.
Ashafanya?
Pale kwenye Twitter anasema Killy nichukue, niko willing kwa vyovyote vile.
Hey! Wacha.
Ndio huyo hapa.
Kuna mwingine kwa Deli pale nilivyokuwa live.
Ani Mwende anasema bas ni connect na Killy.
Semaje? Hivyo.
Aha.
Kuna yule mwingine pale kwenye FB ameniambia, bas kama hawa ndio napendaga.
Oh.
Ameniambia hivyo. Wewe na Alikiba mnaongea kufikia sasa hivi?
Sijawasiliana naye muda mrefu, lakini kuna siku tulikutana, tukasalimiana fresh ya unajua yule atabaki kuwa kaka yangu siku zote. Yani ni mtu ambaye kuna kitu kwenye safari ya mziki wangu, kuna kitu ambacho yeye pia anahusika. So hiyo haiwezi kufutika. Yule ni msanii ambaye ni msanii. Kwanza nipende kuambia mashabiki zangu kwamba Alikiba mimi ndo msanii ambaye ameniinspire nipende mziki.
Oh, really?
Ndo msanii ambaye ameniinspire mimi niimbe kabisa, nitake kuimba kabisa, kwa sababu ni msanii ambaye ananifahamu mimi tokea niko mdogo. Kwa ile career yake, tokea ameanza career yake mimi namuona, tokea hajatoa nyimbo hata moja, tokea mimi niko mdogo, tokea hajafanya chochote watu wamjue Alikiba. So he's like my brother. Yeah.
Oh, nyinyi mnajuana kinyumbani zaidi?
Yeah, muda mrefu sana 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 sana.
Okay.
Tukiachana na Alikiba, je, wasanii wa Kings kina K2G, kina Abdulkiba au vipi mnaongea?
Yeah, tunakutana. Unajua wasanii sisi tunakutana sana kwenye mastudio. Yeah, so kwa nini tusiongee wakati wale ni watu ambao tulikuwa tunaishi vizuri tu, tunaheshimiana nini fresh.
Yeah.
Yeah, sometimes anaweza mtu akakutext na kuaje, unamjibu fresh. Yaani tuko kawaida. Yeah, hamna tatizo lolote. Yeah, tuko fresh.
Tuzungumzie mahali ulipo sasa hivi. Harmonize. Harmonize ndio president wa Konde Gang.
Yeah.
Ndio bosi wako.
Yeah.
Ni mtu ni bosi aina gani?
Ni bosi ambaye anapenda sana mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa bidii. Ni bosi ambaye anapenda mtu anayejituma sana kuliko kitu kingine chochote. Ni bosi ambaye anapenda msanii wake afocus kwenye kazi, kwa sababu anajua ukifanya hivyo unafanikiwa. So ni mtu ambaye anapenda sana kazi. Anapenda sana kazi. Pia ni anapenda matani, tukikaa hivi tunacheka, tunafurahi nini. Lakini sana kazi. Na which is good, kwa sababu usipofanya kazi kwa bidii huwezi kufanikiwa.
Of course. Of course.
Hiyo haipogo, yani haipo kabisa. Ukifanya kazi kwa bidii utafanikiwa.
2020,
Yeah.
kwa sema 2021, speed ambayo Harmonize amekuwa akitoa nayo kazi akifanisha na wasanii ambao wasanii wenzake ambao wako chini ya lebo moja, yeye amekuwa akitoa kazi kwa kasi sana. Amekuwa akiachilia mawe kila wakati. Hivyo ndo mipango ya lebo iko hivyo ama ikoje?
Sio mipango. Unajua Harmonize naye ni msanii. Umeona? Yeye ni msanii. So anapotaka kuachia kazi, kwa nini asiachie? Anaachia kwa sababu anapoachia yeye, wasanii wengine, kila msanii hujua ana ratiba yake, hujua iko tayari ishapangwa.
Oh yeah.
Mfano kama mimi, mwaka huu mpaka unaisha, mi ratiba yangu naijua natakiwa nifanye nini, natakiwa nifanye nini.
Okay.
So anapotoa Harmonize nyimbo, hata akitoa leo nyimbo au kesho akitoa nyimbo, hiyo haikatishi kitu chochote wala haipunguzi kitu chochote, kwa sababu ratiba yangu tayari ipo, naijua siku fulani mimi nitatoa nyimbo siku fulani, Mwingine atatoa nyimbo. Kwa hiyo ni kawaida.
Maanake unakuta kule mitandaoni wanasema huyu bosi wao ana focus na yeye mwenyewe. Au maneno kama yale yanakufanya unajisikia vipi?
Hapana. Hapana. Mimi najisikia kawaida tu kwa sababu sio kweli afocus na yeye mwenyewe.
Okay.
Angekuwa na focus na yeye mwenyewe sidhani kama hata mashabiki zangu wangekuwa wanaona kazi zangu, wangekuwa wanasikia kazi zangu. Lakini ya focus na yeye, afocus yeye mwenyewe, ana focus yeye na wasanii wenzake na wasanii wake. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, ndio maana vitu vinaenda, na ndio maana kuna ratiba ya kutoka hiki kinafuata hiki kinafuata hiki.
Okay.
Yeah.
Mwambie ngoma, YouTube channel yako, mitandao yako wa kufollow.
Okay. Okay. Nawapenda sana mashabiki zangu wa Kenya kwa sababu wananisupport sana kiukweli. Naona support zao sana sana sana. Ndio maana mpaka nimeamua nimekuja nimewafuata huku huku. So ni watu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo support zao ndo zitanifanya mimi nifike sehemu ambayo nastahili kufika. So kikubwa wazidi kuwa karibu na page zangu. Nafikiri very soon nita announce siku ambayo nita launch, I mean EP yangu. Iko na nyimbo 5.
Okay.
Ya, lakini nafikiri nyimbo track number 1 itatoka before ya EP kuwa launched.
Okay.
Ya, itakuwa ni kama ngoma ambayo inatambulisha EP. Nafikiri very soon watu watapata updates zote na watakutana na umeme. Unajua umeme?
Umeme ni stima.
Yani ni stima ya. So track number 1 watakutana nayo very soon na EP yote very soon.
Okay.
So wa subscribe to my YouTube channel known as Official Killy. Wani follow Instagram, natumia official Killy underscore TZ. Facebook pia Official Killy, Twitter Official Killy TZ. So huko kote wanaweza kunipata na kuniambia comments tofauti tofauti ambazo wangependa labda nifanye hiki nifanye hiki, ama wangependa nifanye collab na msanii gani. So waniambie, wao ndo mabosi zangu mimi.
Okay.
Yeah.
Watu wale ambao wanawaambush wenzao kwa mitandao namna ile unawaambiaje?
Na machawa pia.
Mi naweza kusema unajua sometimes kila mtu ana Instagram page yake, so huwezi kumpangia mtu cha kupost wala cha kufanya. Lakini sometimes watu wao wanaangalia kumwataki mtu sometimes sio vizuri, kwa sababu watu ambao wanapanda Uber ni wengi.
Kweli?
Yeah, ni wengi. Na Uber kwani ni nini? Uber si ni pia ni gari. So unapomwambia mtu kwamba umefulia mpaka unapanda Uber, wakati hujui hata mipango yake, hujui plans zake, hujui chochote ambacho pengine anakifanya behind. Unaweza kumuona leo amepanda Uber, lakini kesho utamuona anaendesha Range. Wewe utajisikiaje? Si utakuwa unaona aibu? Utaona aibu kwa sababu jana umemsema vibaya kwamba yule amefulia. Kwa sababu hujui plans zake. Kesho ukimuona anaendesha Range au yuko kwenye gari fulani kali, wewe utasemaje? So sio kitu kizuri
Kenya tunasemaga utaambia watu nini?
utaambia watu nini?
Killy, shukrani sana kwa kuja.
Asanteni sana pia na nyinyi Radio Maisha, Mwende, Clemo, shukrani sana, napenda sana.
Wagwan.
Naombeni sana muendelee kuendelea kusupport muziki wetu, muziki wa Bongo Flava, muziki wa Konde Gang, muziki wa Killy.
Yeah.
So nawapenda sana, shukrani sana.
Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.